Mkuu wa baraza la uongozi nchini Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, ametoa amri ya kumfuta kazi haraka iwezekanavyo kiongozi wa kikosi maalum cha wanamgambo wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo kama naibu wa baraza hilo. Burhan ameteua kiongozi wa zamani wa waasi Malik Agar kuwa naibu mpya wa baraza hilo. Huku hayo yakiarifiwa, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya watu milioni 1 wameachwa bila makao kufuatia mapigano yanayoendelea nchini Sudan. Kikosi cha anga cha jeshi la Ukraine kimesema kimezuia shambulizi jingine la Urusi nchini humo mapema leo asubuhi kwa kuzidungua ndege 19 zisizokuwa na rubani pamoja na makombora kati ya 28 yaliyovurumishwa nchini humo. Msemaji wa jeshi hilo Yuriy Ihnat ameiambia televisheni ya Ukraine kwamba makombora matatu yaliyovurumishwa kutoka Bahari Nyeusi pamoja na ndege hizo 16 zililengwa, huku akidai mashambulizi kutoka Urusi yanaendelea kila siku. Urusi imezidisha mashambulizi yake dhidi ya taifa hilo mwezi huu, ambapo Kiev inasema hilo linatokana na Moscow kuogopa mashambulio yanayotarajiwa kufanywa na Ukraine kujibu uvamizi ulioanzishwa na jirani yake huyo. Na wawakilishi wa mataifa ya kundi la nchi saba tajiri duniani G7 wameanza mkutano wao wa kilele mjini Hiroshima, Japan kwa kuwakumbuka wale waliouawa kwa bomu la atomiki. Bomu hilo lililoangushwa mjini Hiroshima na wanajeshi wa anga wa Marekani mwishoni mwa vita vya pili vya dunia Agosti 6 mwaka 1945. Viongozi hao wametembelea maeneo ya kumbukumbu ya waathiriwa wa mkasa huo uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 70,000. Bomu lingine liliangushwa mjini Nagasaki siku 3 baada ya bomu la kwanza kurushwa. Kwa taarifa nyinginezo usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram @wepesitv. Jina langu ni Raymond William.